Jiandae Mheshimiwa Injinia Ulenge.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nitangulie kuunga mkono hoja, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri na timu yote ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi na maeneo mawili leo ningependa kuchangia. Eneo la kwanza ni kuhusu fursa za viwanda Manyoni, lakini eneo la pili nitachangia muundo wa TBS na TFDA ambayo ilikuwepo hapo awali na nitapenda kuishauri serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri tumeongelea sana swala la fursa mbalimbali zilizoko Manyoni hususan chumvi, lakini vile vile tuna fursa ya korosho kule Manyoni. Niwaombe hawa mawaziri mtusaidie tupate viwanda kule Manyoni. Tayari tulishafanya utafiti wa deposit za chumvi kule Manyoni katika kata ya Majiri kwa vijiji vya Kinangali, lakini vile vile kijiji cha Mpandagani na Mahaka. Kwa hiyo nitaomba Mheshimiwa Waziri, wale wawekezaji ambao wanakuja Tanzania mjue kule Manyoni vile vile tuna fursa ya chumvi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Manyoni tunawekeza sana korosho. Tuna zaidi ya ekari 20,000 za korosho na tayari tulishaingia kwenye fezi ya kuvuna korosho. Tunaiomba serikali ivutie wawekezaji wa kuweka viwanda vya kuprocess korosho ili basi tuweze kusafirisha korosho zilizobanguliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la pili ambalo ningeweza kuchangia leo ni kuhusu TBS. Mwaka 2019 serikali iliamua kuiongezea majukumu TBS, Tanzania Bureau of Standards, ikapewa jukumu vile vile la kusimamia vyakula na vipodozi, Foods and Cosmetics, kwa kubadilisha sheria 2003 na kuja na sheria nyingine 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani nia ya serikali haikuwa mbaya, lakini nina wasiwasi kama tulijiridhisha vizuri kabla hatujafanya yale mabadiliko ya kuhamisha food and cosmetics kutoka TFDA kupeleka TBS. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Naibu Spika? Ukifanya analysis za kidunia duniani kote, kwa mfano ukaangalia global practice, swala la food, drug na cosmetics, UK wana UK FDA. Ukienda Australia wana Australia FDA. Ukienda Marekani tena a strong FDA ambayo nadhani wengi wetu sisi tunaiangalia, wana US FDA. Ukienda China ambayo sisi ni soko letu kubwa, wana China FDA. Lakini ukienda Kenya, majirani zetu, wana Kenya FDA. Sasa mimi swali langu la msingi lilikuja, kwa nini tulitaka kujitenga sisi na dunia, tukaichomoa food and cosmetics tukaipeleka TBS? Inawezekana motive ilikuwa nzuri, lakini nadhani motive ya kwanza ambayo tunahitaji kuiangalia ni public health and safety, swala la usalama wa chakula, lakini afya ya watumiaji. Hili ndio eneo ambalo kimsingi mimi nadhani Mheshimiwa Naibu Spika tulitaka kuliangalia. Kwa hiyo ndio maana nimetangulia kusema inawezekana hatukufanya utafiti wa kina wakati tunataka kuhamisha masuala ya chakula na masuala ya cosmetics kuyapeleka TBA. Kwa nini nasema hilo Mheshimiwa Naibu Spika? Kwanza tayari tumeenda kuificha kule. Ingawa of course TBS wanafanya vizuri sana kwenye maeneo mengi, lakini kimsingi swala la food and cosmetics kimsingi kama tumelificha TBS. Lakini la pili, kwa nini tunajitenga na dunia? Kama US wana framework ya FDA, kama China wana framework ya FDA, Australia wana framework ya FDA, kwa nini tunataka kujitenga na dunia? Ni swala ambalo kimsingi tunahitaji kuliangalia. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyotangulia kusema, swala la food and cosmetics mimi naliona kama lipo neglected, kwa sababu ni swala ambalo kimsingi kinchi linahitaji usalama zaidi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunahitaji kuliangalia. Sasa ushauri wangu ni nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Kama nilivyotangulia kusema, inawezekana nia ya serikali wakati inahamisha food and cosmetics kupeleka TBS haikuwa na lengo baya, lakini tunahitaji kujiridhisha zaidi. Nashauri iundwe kamati maalum ikafanye mapitio, ione is it fair globally speaking Kuiacha Food and Cosmetics ibaki TBS au tuirudishe irudie ile ya TFDA?
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
That is one of my point.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kumpa taarifa mzungumzaji kwamba Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alishatuambia jambo hili limefanyiwa kazi na limefika hatua za mwisho. Kwa hiyo jambo la kuunda kamati tutakuwa tunarudi nyuma. Ningependa kumpa hiyo taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Chaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa hiyo taarifa, lakini nisisitize kama hilo jambo limefika mwisho, basi tunaomba sasa tupate mrejesho, tuone ni jinsi gani sasa sisi kama nchi tunaenda kusimamia swala la food and cosmetics. Hatutaki kujitenga na dunia, Mheshimiwa Naibu Spika. Nchi zingine wanafuata framework ya FDA, sisi tunataka kuwa nani? Tuje na mfumo wetu. WHO wanafuata FDA, sisi tunataka kuwa nani? Kwa hiyo mimi ushauri wangu Mheshimiwa Spika, na hili sio la waziri wa viwanda na biashara, kwa sababu kwanza yeye alilikuta, ni swala la kitaifa. Tunahitaji kuhakikisha kwamba tunafanana na wenzetu. We are a global. Tunafanya kazi na watu wengi. China our partners, US our partners, UK ni partner wetu. Tunaenda kutengeneza framework ambazo sio compatible na nchi zingine, itatusumbua kibiashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, huo ushauri wangu. Lakini lingine kuhusu TBS. Tumetembelea TBS. TBS wanafanya kazi kubwa sana, wana wataalamu wa kutosha, lakini vile vile kuna upungufu wa baadhi ya wataalamu. Lakini TBS tunashauri waanzishe ofisi za kikanda, kwa sababu wanasimamia swala la standards ambayo ni kitu cha muhimu sana kwenye masuala ya biashara na viwanda. Mimi ningeshauri tuimarishe TBS, tuwape fedha, wafungue ofisi za kikanda ili waweze kusimamia vizuri swala la biashara na swala la viwanda. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono tena hoja na kushukuru sana.
Asante Mheshimiwa.